Kutokana na tuhuma zinazoendelea kumkabili mwanamuziki na mfanyabiashara P Diddy, kila mtu ambaye waliwahi kuwa karibu na ukaribu huo ukaleta mashaka fulani ameanza kuzungumziwa upya. Na mmoja ya watu ambao wamekuwa wakiangaliwa kwa karibu kuhusiana na uhusiano wao na P Diddy ni mwanamuziki Justin Bieber. Na katika sakata hili kuna video inayoaminika kuwa ya kati ya mwaka 2009 na mwaka 2010 imeibuka ikimwonyesha mwanamuziki Justin Bieber na P Diddy wakiwa pamoja, ambapo Bieber alikuwa na miaka 16. Maswali ambayo P Diddy anamuuliza Justin Bieber yamefanya watu kuhisi kuna kitu kibaya kiliwahi kutokea baina ya hawa wawili. Tuhuma za kudhalilisha watu kingono, kuwatumikisha na mambo mengine mengi ya aibu yanaendelea kumkabili P Diddy, na hii ndio sababu Justin Bieber pia anahusishwa katika hilo. Swali ambalo linaloulizwa na wengi ni je, iwapo watu wazima wenye miaka zaidi ya 40 wamefanyiwa vitendo vya kikatili na P Diddy, je, itakuwaje Justin Bieber ambaye kwa wakati huo alikuwa kijana mdogo? Kwenye video kadhaa ambazo zimewahi kurekodiwa kwenye mazingira tata ya wawili hao zinaonyesha kuwa aidha Diddy aliwahi kumfanyia vitendo vya udhalilishaji Justin Bieber, na ndio maana Justin Bieber amekuwa akimkwepa P Diddy kiasi cha Diddy mwenyewe kumuuliza, kwa nini umekuwa ukinikwepa? Je, P Diddy ndiye chanzo cha Justin Bieber kubadilika na kuwa mteja wa madawa ya kulevya? Na je, P Diddy ndiye chanzo cha umaarufu wa Justin Bieber? Yote haya tutayafahamu katika makala hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Justin Bieber ni mzaliwa wa kwanza katika familia ya watoto watatu wa mzee Jeremy Bieber na mwanamama mrembo aliyetambulika kwa jina la Pattie Mallette. Kijana huyu alizaliwa huko Ontario nchini Canada mnamo tarehe 1 mwezi Machi mwaka 1994. Historia yake inaonyesha kuwa aliishi maisha ya kawaida sana huko Canada. Licha ya kuwa mzaliwa wa jiji hilo kubwa nchini humo, bado kesho ya familia yao haikuwa kwenye ramani, kwani hawakuwa na maisha mazuri kihivyo. Justin alianza kuimba akiwa na umri mdogo kabisa unaokadiriwa kuwa miaka 7. Alikuwa akikaa nyumbani kwao na kupiga gitaa lake dogo huku akiimba kwa sauti nzuri. Ilikuwa ni sehemu ya yeye kujiburudisha huku akiimba vibao mbalimbali vya wanamuziki wakubwa. Aliwavutia majirani na wapita njia, wengine walimpa pesa na wengine walimpa tu pongezi. Siku zilivyozidi songa ndivyo ujuzi wake wa kupiga gitaa ulivyozidi kuvutia na kuwafanya watu wengi kutamani kumsikiliza. Baada ya muda alianza kuzunguka katika matamasha mbalimbali akipata nafasi za kutumbuiza. Akiwa na umri kati ya miaka 10 hadi 12, Justin alikuwa akijipatia kipato kidogo kupitia pesa aliyokuwa akipewa baada ya kutumbuiza kwenye matamasha aliyokuwa akiyatembelea. Kuna wakati alitamani sana kufanya kazi na kampuni ya BlackBerry, tena bure kabisa, lakini kampuni hiyo ilimkatalia na ndipo akaamua kufanya nyimbo zake mwenyewe, huku mtu wa kwanza kumsikilizisha akiwa ni mama yake mzazi. Akiwa na umri wa miaka 13, mama yake alianza kuamini kipaji cha mwanaye. Alivutiwa sana na uimbaji wa mtoto huyo, na siku moja wakati Justin Bieber akiimba, mama yake aliamua kumrekodi kwa simu yake ndogo, kisha akaweka kipande hicho cha video kwenye mtandao wa YouTube. Ujuzi mkubwa na kipaji alichoonyesha katika video hiyo uliwavutia watu wengi sana, ambao wengi hawakuwa wakimjua kijana huyu. Huu ndio ukawa mwanzo wa ukurasa mpya katika maisha ya Justin Bieber. Video hiyo ilisambaa sehemu mbalimbali hadi kumfikia meneja Scooter Braun. Baada ya kuiona video ile, meneja huyu alimwona Justin Bieber na kitu lazima atafika mbali, hivyo akamtafuta na kumpeleka studio ili kuweza kurekodi albamu ya demo, na hapo ndipo Justin Bieber alipokutana na Usher Raymond. Sasa kumbuka, Usher Raymond ni moja kati ya watu wanaodaiwa kufanyia vitendo vya ukatili na Diddy. Okay, wacha tuendelee. Sasa Usher Raymond alimsaidia kwa kiasi kikubwa sana Justin Bieber mpaka akafanikiwa kuachia ngoma yake ya kwanza mwaka 2008 na mwaka 2010 akaachia albamu yake ya My World namba 2. Justin Bieber alipokelewa vizuri sana, kwani alifanikiwa kujizolea mashabiki wengi kupitia nyimbo zake, huku wimbo wake wa Baby ukimtambulisha duniani kote. Mwaka 2010 aliachia wimbo wake ulioitwa Never Say Never akimshirikisha Jaden Smith. Kutokana na ujumbe mzuri uliomo ndani ya wimbo huo unaowahamasisha watu kutokata tamaa, ilimfanya Justin Bieber akashinda tuzo mbalimbali za kimataifa ikiwemo Grammy, MTV Mama, Billboard, Kids Choice, Teens pamoja na tuzo nyingine nyingi.
Baada ya kupata tuzo hizo, jina la Justin Bieber lilizidi kuwa kubwa, akafahamika duniani kote, hali iliyomvimbisha kichwa, ambapo baadaye ikaanza kumletea matatizo. Katika moja ya vurugu zake, Justin aliwahi kutuhumiwa kwenda katika nyumba ya jirani yake, akachukua ndoo ya kufanyia usafi na kuikojolea, na kisha akamwambia jirani yake hakuna anachoweza kumfanya. Haikuishia hapo. Siku nyingine aliamua kwenda kwa jirani huyo na kuamua kuanza kurushia mayai katika nyumba ya jirani yake. Mnamo mwaka 2014, mwanamuziki huyu alituhumiwa kwa kosa la kumnyang'anya simu mwanamke mmoja ambaye ni shabiki yake, na kulingana na mtandao wa udaku wa TMZ, Justin Bieber alimnyang'anya mwanamke huyo simu yake baada ya kuonekana akimpiga picha. Justin aliendelea na matukio yake hadi kufikia hatua ya kumpiga ngumi mwandishi wa habari huko Miami, na tukio hilo lilikuwa ni mwanzo wa vita kati ya Justin Bieber na waandishi wa habari. Mnamo Machi mwaka 2013, Justin Bieber alikamatwa huko Los Angeles kwa kumshambulia paparazi. Tukio hili lilitokea wakati Justin Bieber alipokuwa akiondoka klabu ya usiku na mpenzi wake wakati huo aitwaye Selena Gomez. Paparazi aliyekuwa mhusika katika tukio hilo anaitwa Bilklam Jafari. Sasa bwana Jafari akiwa mmoja kati ya kundi la paparazi alijaribu kumpiga picha Justin Bieber akiingia kwenye gari yake. Bieber alifungua kioo na kumpiga ngumi mwandishi huyo, jambo lililosababisha mwandishi huyo kufungua kesi, lakini kesi hiyo waliimaliza nje ya mahakama. Mnamo Juni 2014, Justin Bieber akiwa Stockholm, Sweden, alifanya kioja kingine kwa waandishi wa habari. Inaelezwa kuwa Justin Bieber alimsukuma na kumtemea mate paparazi mmoja. Tukio hilo lilirekodiwa na kamera na kuchapishwa kwenye mitandao mbalimbali. Mnamo Januari mwaka 2015, Justin alirudi tena kwenye vichwa vya habari kutokana na tukio alilolifanya. Wakati huo alikuwa huko Barcelona, Uhispania. Justin alijaribu kumgonga kwa gari mwandishi aliyekuwa mbele yake akimpiga picha. Matukio ya Justin Bieber aliendelea kuharibu kazi yake, na hii ilipelekea mwaka 2017 akapigwa marufuku kuingia nchini China, na kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Utamaduni nchini humo ilisema haifai kwa watumbuizaji ambao wamejihusisha katika utovu wa nidhamu kuruhusiwa kuingia nchini humo. Maisha ya Justin Bieber hayakuonekana kuwa sawa. Alionekana kuwa mtu mwenye hasira, huzuni, ambaye muonekano wake ulikuwa mbali kabisa na muonekano wa Justin Bieber, kijana mtanashati na anayevutia, mwenye kipaji ambaye wengi walimpenda. Hakuna aliyejua nini kilikuwa kinamsumbua nyota huyu, lakini kumbe nyuma ya pazia kulikuwa na tatizo kubwa zaidi. Katika moja ya machapisho yake kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Instagram siku ya Septemba 3 mwaka 2019, Justin Bieber aliweka picha kisha akaweka maelezo marefu jinsi alivyokuwa akisumbuliwa na sonona. Aliandika na kueleza kwa namna alivyoingia kwenye uraibu wa dawa za kulevya na kusababisha dunia imchukie. Justin anadai alijikuta katika vitendo hivyo kutokana na maamuzi mabaya aliyoyafanya akiwa na miaka 20. Nyota huyu katika chapisho hilo alikiri kuwa alikuwa anatumia dawa za kulevya kwa kiwango kikubwa sana na kupelekea kutokuwa na mahusiano mazuri na watu. Justin aliandika, nukuu, "Nilianza kuwa mtu mwenye hasira na kuwanyanyasa wanawake. Nilianza kujiweka mbali na kila mtu ambaye alinipenda. Nilihisi kama vile siwezi kurudi katika hali yangu ya zamani." Mwisho wa nukuu. Justin Bieber alikiri kuwa anasumbuliwa na tatizo la afya ya akili na kueleza kuwa baada ya kupata umaarufu akiwa na miaka 13 ilimvuruga na kumfanya ajione amefika baada ya kupata mamilioni ya mashabiki. Aliandika, nukuu, "Nikiwa na miaka 18 nilikuwa na mamilioni ya fedha katika account na nilikuwa na uwezo wa kupata kila kitu nilichokuwa nakitaka." Mwisho wa nukuu. Bieber anasema alikuwa anatumia dawa za kulevya kwa kiwango kikubwa bila kuweza kujizuia. Anadai aliona ni wakati wa kutanua, kumbe ndipo alikuwa anajimaliza. Kwa kinywa chake amekiri kwamba mara kadhaa Yesu amemwokoa, kwani hakujua kama atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Aliwahi kuandika na kumshukuru Mungu kwa kumpa mke mwema Hailey Baldwin, ambaye pia ana majanga yake nitakueleza hapo baadaye, na ndugu ambao waliweza kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Justin aliandika, nukuu, "Ilinichukua miaka kupambana na maamuzi hayo mabaya niliyowahi kuyachukua, kubadili mwenendo wangu katika mahusiano, lakini kwa bahati nzuri Mungu alinipa watu ambao walinipenda mimi kama mimi, na sasa ninafurahia maisha ya ndoa." Mwisho wa nukuu. Wakati akipitia masaibu ya tatizo la afya ya akili, ndipo tatizo lingine la kiafya lilipotokea kwenye maisha ya kijana huyu. Justin alikutwa na ugonjwa wa kupooza upande mmoja wa uso na sikio. Hii iliathiri sana shughuli zake na ikafanya kuahirishwa kwa maonyesho kadhaa kutokana na kuwa tatizo hili lilimfanya kushindwa kutumbuiza kwenye matamasha hayo. Justin Bieber mwenyewe aliwahi kusema kuwa hali ya kupooza kwake imetokana na maradhi yanayojulikana kama Ramsay Hunt Syndrome, maradhi ambayo hutokea wakati vimelea wanaposhambulia neva za uso karibu na masikio ya mtu. Mwimbaji huyu alisema kuwa amekuwa akifanya mazoezi ya uso ili kurejea katika hali yake ya kawaida, lakini akasema hajui itachukua muda gani kupona. Kulingana na shirika la Marekani la magonjwa yasiyo ya kawaida, Ramsay Hunt Syndrome ni moja ya magonjwa adimu na hayapewi kipaumbele. Ni watu watano tu kati ya 100,000 wanakadiriwa kupata tatizo hilo kila mwaka. Mara nyingi watu hupona kabisa katika kipindi cha siku au wiki kadhaa, ingawa baadhi ya watu wanaweza kupata tatizo la kupoteza uwezo wao wa kusikia kabisa na kuharibika kwa macho. Sasa wacha nikueleze kidogo juu ya majanga ya mke wa Justin Bieber aitwaye Hailey Bieber. Ikumbukwe kuwa wawili hawa walifunga ndoa mnamo mwaka 2018 na hadi sasa hawajabahatika kupata mtoto. Mnamo mwezi Februari mwaka 2024, kuna ujumbe tata uliochapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa baba yake Hailey aitwaye Stephen Baldwin, akiwataka watu wawakumbuke wawili hao katika maombi. Ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa wawili hao kwa pamoja wanapitia magumu, hivyo kuwaombea ni jambo la muhimu. Licha ya wawili hao kutokuweka wazi ni nini wanachokipitia kwa pamoja, ukiachilia mbali ugonjwa wa Justin Bieber, ilikuja kugundulika kuwa bibie Hailey Bieber ana tundu kwenye moyo. Kwa mujibu wa ripoti za TMZ, inaelezwa kuwa Hailey alikimbizwa hospitali baada ya kupata dalili zinazofanana na kiharusi na baadaye madaktari wakabaini uwepo wa damu iliyoganda kwenye ubongo wake. Baada ya uchunguzi wa kina wa madaktari waliokuwa wakimpa matibabu, hatimaye Hailey alibainika kuwa na kitu kinachoitwa PFO kwa lugha ya kitabibu, yaani tundu au mwanya mdogo kwenye moyo wake. Mrembo huyo mwenye umri wa miaka 26 hivi sasa alifanyiwa upasuaji ambao ulikwenda vizuri na kumfanya kurejea kwenye hali yake ya kawaida huku akiendelea na matibabu. Hailey anasema amekuwa akitumia dawa za kusaidia damu kutiririka vizuri kwenye mishipa kila siku tangu tukio hilo litokee ili kuepuka changamoto hiyo kujirudia tena. Kabla ya kufunga ndoa yake mnamo mwaka 2018, Justin Bieber alikuwa na uhusiano wa kimapenzi wa muda mrefu na msanii mwenzake Selena Gomez na baadaye ukavunjika, ikisemekana kuwa Justin Bieber anatoka kimapenzi na wasichana tofauti tofauti akiwemo Sophie Richie pamoja na Hailey Baldwin ambaye aliamua kumwoa kabisa. Hadi sasa mwanamuziki huyu ameonyesha mafanikio makubwa katika tasnia ya muziki akiwa na umri mdogo sana. Licha ya kushinda tuzo mbalimbali, amefanikiwa kufanya kolabo na wanamuziki wakubwa wa Marekani kama vile Chris Brown kwenye wimbo wao unaitwa Next to You. Uhusiano wa Justin Bieber na P Diddy bado ni utata na hakuna ushahidi wa moja kwa moja, japo maswali ni mengi kuliko majibu. Hata hivyo, mwaka 2019 Justin Bieber alitoa madai mazito dhidi ya Diddy kwenye mahojiano ya vyombo vya habari na kudai kuwa P Diddy alimtumia vibaya na kumfanya jihisi kama kifaa cha kutengenezea pesa. Aidha, hata uraibu wa madawa ya kulevya uliomfanya Justin Bieber kuharibikiwa inadaiwa kuwa chanzo ni P Diddy. Madai ya Justin Bieber yalisababisha gumzo kubwa mtandaoni, huku watu wengi wakimtaka Diddy achukuliwe hatua kwa madai ya unyanyasaji wa kijinsia. P Diddy amekuwa akikanusha vikali madai yote ya Justin Bieber. Amedai kuwa yeye na Justin Bieber walikuwa na uhusiano wa karibu na kwamba alikuwa akifanya kila awezalo kumsaidia Justin Bieber kufanikiwa. Hadi leo hakuna ushahidi wa kuunga mkono madai ya Justin Bieber dhidi ya P Diddy. Hata hivyo, maswali kuhusu uhusiano wao na mienendo yao bado yanaendelea. Kuna video inamuonyesha Diddy akimuuliza Justin Bieber kwa nini hamtembelei tena. Diddy anamwambia Justin Bieber mwenye umri wa miaka 17, nukuu, "Unaonekana umebadilika ha? Hujanipigia simu na kutembea nami kama zamani." Mwisho wa nukuu. Baada ya kutoa albamu yake ya Purpose ya mwaka 2015, Justin Bieber alipotea sana kwenye muziki na alieleza kuwa anahitaji muda wa kupumzika na kuzingatia afya yake akili. Alirudi kwenye muziki mnamo mwaka 2017 na albamu ya Changes, japo baadaye alipotea tena kisha kuhamia kwenye Ukristo, huku tuhuma zikidai kuwa anataka kufungua kanisa, jambo ambalo Justin Bieber alilipinga. Tangu wakati huo, Justin Bieber bado hajakaa vizuri kwenye muziki na kurudi kwenye ubora wake watu waliozoea.
Hivi karibuni imedaiwa kuwa Justin Bieber atatoa wimbo utakaoitwa I Lost Myself at Diddy Party, yani nilijipoteza katika party ya P Diddy. Asante kwa kutazama video hii. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.